Kiwanda hiki ni kiwanda mkombozi kwa nchi yetu. Nchi yetu imekuwa chanzo cha rasilimali cha mali ghafi kwa viwanda vya wenzetu. Najaribu kujiuliza kwa nini Dubai wanajenga refinery na hawana hata shimo moja la dhahabu? Ni kwa sababu akili walionayo wameangalia bwawa la samaki kuliko samaki mmoja. Leo tunachukua dhahabu zetu tunajisifu hapa, zinasafirishwa matani kwa matani, zinaenda kunufaisha viwanda vya wengine. Ajira ambayo ingepatikana, wale wanaofanya kazi kwenye refinery Dubai wangeajiriwa hapa. Teknolojia inayotumika Dubai ingetumika hapa. Hapa wataajiriwa watu zaidi ya 200 mpaka 250. Watu wote hao watalipwa mishahara hapa kwa dhahabu tunayoipata. Na dhahabu tutakayokuwa tunasafisha kwenda nje ya nchi itakuwa na ubora wa kimataifa, na Benki Kuu ya Tanzania ina uwezo wa kununua na kuweka benki na kuacha kuweka fedha. Na wakati wa mazingira magumu ya pandemic, majanga makubwa kama corona tulionayo, serikali nyingi haziweki hela tena kwa cash kwenye benki zao, wanaweka in gold bullions ambazo zinatokana na refinery kama hii.
Kiwanda hiki pia kina uwezo kwa kupitia wachimbaji wadogo wadogo kusafisha tani 4 ambayo ni kilogramu 4,000 kwa mwaka. Na ikisha kuwa tayari katika kuzalisha, biashara hii itatoa kiasi cha dola bilioni 1 kwa mwaka katika mapato. Kiwanda hiki kinatumia utaratibu wa London Bullion Market Association LBMA na utaratibu wake wa kuendesha kwa standard hizo, na pia ina sasa hivi kiwanda hiki kinaomba wanachama katika hiyo LBMA.